Tuendelee na habari nyingine, tunaambiwa uongozi wa klabu ya soka ya Toto African jijini Mwanza imewataka wapenzi na mashabiki wa soka mkoani humo kuendelea kukiunga mkono kikosi hicho ili kiendelee kufanya vyema katika mechi zake zilizobaki za ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 jijini Mwanza kwenye mahojiano maalum, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Toto African Godwin Aiko amesema dhamira ya kikosi hicho ni kuhakikisha kinafanya vyema, tofauti na fikra za baadhi ya watu kuwa Toto African ina chembechembe za uyanga.
Tunacheza ligi na Toto sasa hivi ni timu ambayo ina independent, inajishughulisha kwa mambo yake yote peke yake, wala haihusiani na mambo yote ya Yanga. Kwa hiyo kufungwa tu tunafungwa tu kwa sababu Yanga ukiangalia ni timu nzuri, inafunga timu nyingi, sio Toto tu. Kwa hiyo mimi nashangaa kwa nini Toto inapofungwa na Yanga watu wanazungumza maneno mengi, lakini ukweli ni kwamba labda tunakuwa tumezidiana tu katika utaalamu wa mpira.
Katika mahojiano hayo, mwenyekiti wa klabu hiyo amewaomba baadhi ya wadau wa soka kutowabughudhi wazee wa timu hiyo kwa madai kuwa Toto African ilishindwa kufanya vyema katika baadhi ya mechi kutokana na wazee hao kushutumiwa kuwa na chembechembe za uyanga.
Wana mapenzi sana na wanaumia sana unapoona kwamba klabu yao haifanyi vizuri, na ukumbuke kwamba wakati huo hawa walikuwa wanatumia shilingi zao moja, wanachanga unga, wanachanga mchele, wanachanga sukari kuhakikisha kwamba timu inakuwepo, na wamehangaika nayo kwa muda mrefu, na bado wanaona kwamba mafanikio yaliyopatikana nao ni sehemu kubwa, tuseme kwa kweli sehemu kubwa ni wao wameyafanya.
Wakati Aiko akitoa ufafanuzi juu ya swala hilo, vilevile akazungumzia taarifa zilizopo kuwa uongozi wa klabu hiyo unapinga wawekezaji kuwekeza ndani ya klabu hiyo, huku akisisitiza kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote.
Tunakaribisha wawekezaji ambao wana nia thabiti ya kuwekeza ili tuweze wote tunashuka na uwekezaji wao. Kwa sasa hivi imekuwa ngumu kwa sababu baadhi ya wawekezaji ambao wanaonekana lakini hawaji na plan ambayo ina
Namna timu.